Nimeigawa sehemu nne: uhai wa jumuiya peke yake, malengo peke yake, uzalendo peke yake, historia na hadhi peke yake. Tukianza na uhai wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ili jumuiya yetu iendelee kubaki kuwa ni hai, kwanza ni kusimamia misingi ya kuundwa kwa chombo hiki ambayo imetajwa katika katiba. Misingi ya kusimamia kuundwa kwa chombo hiki ambayo imetajwa ndani ya katiba, na naamini kwamba viongozi mnayo katiba, na wale ambao watakuwa hawajapata katiba hizo basi waone namna ya kupata hizo katiba kama ofisi. Lakini pia viongozi wake kufanya kazi kwa kufuata katiba hiyo. Kwa kuwa tuna katiba, ili uhai wa jumuiya uchukue nafasi yake, ni lazima tufuate katiba yetu. Tunayo katiba, ni lazima ifuatwe. Lakini pia viongozi wa jumuiya kujitambua na kujitolea katika kazi za jumuiya. Kila mmoja anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni nani na ana jukumu gani, na awe tayari kujitolea kwa ajili ya jumuiya. Kama mlezi wetu alivyoeleza kwamba kazi tunazofanya mara nyingi sote hapa tunajitolea. Kila mtu hapa amekuja kwa nauli yake, kwa gharama yake na kadhalika. Tuendelee kujitolea ili jumuiya yetu iendelee kupata uhai. Sisi kama viongozi wenu tunaendelea kupambana na serikali inatusikia, na tunataraji kwamba inaona na imekuwa ikitusupport kwa maana ya kutuunga mkono kwenye baadhi ya mambo kadha wa kadha. Lakini katika baadhi ya mambo ya kuendesha jumuiya bado tunaendelea kujitolea sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa jumuiya, kwanza tuweke msingi huo wa kujitolea. Na ndio maana utakuta hata wengine wametoka mikoa ya mbali. Mkutano ni wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa sababu ni viongozi wa kitaifa wamejitolea, wamekuja kutoka Arusha na mikoa mingine wamehudhuria. Lakini pia uvumilivu wa kidini, imani zetu na kuheshimu matukufu ya watu wengine. Ni lazima tuvumiliane. Hata ukiangalia hapa kuna vitu vya kuvumiliana. Kuna mwingine pengine hajawahi kusikia kasida hata siku moja, Mkristo live. Kuna mwingine hajapata kusikia kwaya hata siku moja live. Lakini Mkristo kavumilia, Muislamu kavumilia, kasikiliza kasida, kasikiliza kwaya. Lakini ni kwaya au kasida ambazo zinaleta ujumbe ule ambao tunaokubaliana. Ndio maana hujaona kasida inayotaja mambo ya ibada, mambo ya Uislamu moja kwa moja, au kasida au kwaya inayotaja mambo ya ibada ya Kikristo moja kwa moja. Utaona jumbe zote hizo tunazungumzia mambo ya amani ambayo yanahusu kila mtu. Kwa hiyo kama hujawahi kusikiliza kwaya leo umesikiliza, hujawahi kusikiliza kasida leo umesikiliza. Mwingine anaweza kuona tabu tu, hii kwaya ya nini, hii kasida ya nini? Lakini bahati nzuri, kwa sababu tunajua misingi ya dini zetu, pia tumesema hata jumbe zinazotolewa humo zihusu yale ambayo tunayokubaliana, mambo ya amani.
Yale mambo yanayohusu ibada zetu tutaimba kwenye madrasa zetu, kwenye makanisa yetu, kwenye misikiti yetu. Huo ni uvumilivu wa kidini katika imani. Lakini pamoja na kuheshimu matukufu ya dini nyingine, kwa maana kuheshimu misikiti, kuheshimu makanisa, kuheshimu mahekalu, kuheshimu masinagogi na kuheshimu vitabu vyetu vya Mungu ambavyo kila mtu anaamini kwamba ni kitabu kinaelekeza dini yake. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kumheshimu, kwa sababu ukikashifu kitabu cha dini ya mtu mwingine, maana yake wewe hapa unatuharibia amani. Kila mtu ambacho unachoona kwamba mwenzako anakiheshimu, basi ni lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimiana. Lakini pia kutumia hekima na busara katika kuyaendea mambo na matukio mbalimbali katika jamii. Hekima na busara katika kuyaendea mambo na matukio mbalimbali katika jamii. Yaani mambo yanapotokea ni lazima tuyaendee kwa hekima. Nilisoma katika Yoshua bin Sira mstari wa 16. Inasema, busara itangulie kila kazi na mashauri yatangulie kila tendo. Busara itangulie kila kazi na mashauri yatangulie kila tendo. Lakini pia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo lolote, basi kwanza zingatia mwisho wake. Kabla hujafanya, zingatia mwisho wake. Likiwa lina khairi lifanye, na likiwa lina shari basi liache. Tukiacha eneo la uhai wa jumuiya, nizungumzie pia malengo madhumuni ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na kazi za JMAT. Malengo na madhumuni ya jumuiya na kazi za JMAT zimetajwa katika katiba yake ibara ya 2.1.1 na 2.2.7. Inasema madhumuni ya jumuiya: kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, jinsia, rangi wala itikadi za kisiasa. Pia kuleta muafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, mila, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Tatu, kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Nne, kusaidia juhudi za serikali katika jitihada zake za kuondoa au kupunguza umaskini, ujinga na maradhi. Pia kuimarisha na kuzikubali mila na desturi za Kitanzania na kujenga hali ya kujitegemea kwa watu wake. Pia kutunza maendeleo, ushirikiano na ujamaa miongoni mwa Watanzania bila kujali imani, mila, itikadi za kisiasa au madhehebu. Pia kuhusisha dini, madhehebu na watu wengine kuleta maendeleo na huduma nyingine ndani ya jumuiya. Pia kuleta na kuendeleza uelewa wa jamii juu ya haki na majukumu kuhusiana na maamuzi, ustawi wa jamii na haki za kiraia. Hayo ni madhumuni ambayo yanaambatana na kazi za jumuiya. Na humo viongozi ndipo ambapo mtaona, mtapokuwa na katiba, mtaona namna gani mnaweza kufanya kazi kwa kuangalia haya madhumuni na kuangalia kazi za jumuiya. Kazi za jumuiya: kuunda na kudumisha daraja linalounganisha serikali na madhehebu ya dini juu ya mambo yanayohusu amani na utulivu. Pia kusimamia mikutano ya suluhu au mtu mmoja mmoja juu ya masuala ya dini na uvunjifu wa amani. Ni kazi yenu viongozi wa jumuiya hii. Kutoa semina na mafunzo juu ya uvumilivu wa kisiasa na kidini Tanzania. Hili ndiyo ambalo linafanyika leo, mfano wake kutoa semina na mafunzo juu ya uvumilivu wa kisiasa na kidini Tanzania. Kwa maana kila ngazi wana uwezo wa kufanya hivyo, iwe mkoa, iwe wilaya, iwe kata. Kutafuta na kusimamia misaada inayopokewa kutoka kwa wafadhili mbalimbali na kutumia katika miradi ya maendeleo kwa manufaa ya Watanzania. Tuna nafasi ya kutafuta misaada ili kufanya kazi zetu katika maeneo yote. Kukuza masuala ya afya, elimu na huduma nyingine, na kusimamia afya, elimu na vile vile jumuiya nyingine za kijamii. Ndio ile mada ambayo profesa atakuja kuitoa ya mahusiano ya JMAT na taasisi nyingine. Kuanzisha viwanda na vitega uchumi vingine ili kukuza maendeleo ya jumuiya ya uchumi wa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mnaweza kuanzisha viwanda hivyo au miradi yoyote ile, iwe ni ngazi ya mkoa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ili uweze kuendesha jumuiya. Kuunda kutokana na katiba hii kamati na idara za jumuiya nyingine kama itaonekana inafaa kwa kutekeleza kazi za jumuiya na kuendeleza madhumuni yake. Pia kuratibu safari za nje ya nchi zinazohusiana na jumuiya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukisoma hii katiba utaona vizuri madhumuni ya jumuiya yetu na kazi za jumuiya, ambapo kila ofisi ni lazima ihakikishe kwamba ina katiba. Katiba ndio mwongozo ambao utakuwezesha wewe ofisi yako ya mkoa au wilaya au kata uweze kufanya kazi. Lakini pia katiba ilipozungumzia juu ya swala la amani, mimi wanapenda sana kila tunapokutana tukumbushane juu ya amani. Nataka ninukuu baadhi ya vipengele katika Qur'ani na Biblia. Katika sura 36 aya 87 ambayo ni surati Yasin, Mwenyezi Mungu anazungumzia neno amani, assalam. Anasema salamun qawlan min rabbir rahim. Salam yani amani ni neno maalum litokalo kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Neno hili amani. Na mtu anapovunja amani maana yake anapambana na neno la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni qawlan min rabbir rahim. Kwa hiyo tunapotaja amani, ambalo pia ni jina, ni ismu min asma'illah, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Unapotaja amani unapata amani. Wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqa. Kwa hiyo amani ni neno ambalo ni la Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia pia katika sura ya 16 aya ya 12, Mwenyezi Mungu alipiga mfano wa amani. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa nchi au mji ambao ulikuwa na amani na utulivu, na mji huo Ikawa riski yake, mapato yake, income yake ni nzuri kutoka katika kila sekta. Yani nchi ina amani na inazalisha. Ilikuwa na neema, lakini watu wa mji ule wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu kwa maasi, kwa kutofuata ayatakayo Mwenyezi Mungu, wakafanya yasiyofaa. Kilichotokea, Mwenyezi Mungu akawabadilishia sasa, akawaonjesha badala ya amani ikawa ni hofu, na badala ya riziki ile iliyokuwa ikija raghadan min kulli makanin ikawa ni njaa. Yakapatikana mabadiliko kwa sababu ya kukufuru neema za Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukiangalia katika Yakobo 13 mstari wa 18 inasema, na tunda la haki upandwa katika amani na wale wafanyao amani. Tunda la haki upandwa katika amani na wale wafanyao amani. Na ukiangalia katika Amthali, Amthali kwa maana ya Mithali, Mithali 12 mstari wa 20 inasema, hila imo mioyoni mwa wafikiriao uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Alghish fi qalbi alladhina yufakkiruna fi shar, amma almushiruna bisalam falahum farah. Kwa lugha ya Kiarabu inasomwa hivyo. Lakini katika Waebrania 12 mstari wa 14 inasema pia, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Waebrania 12:16, 12 mstari wa 14, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Mchungaji fupi anataka kuitafsiri Kiswahili.
Ndio. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamuona Mungu.
Asante sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asiyekuwa nao. Hiyo ni Waebrania 12 mstari wa 14. Tukiacha sala hilo la amani, twende katika kipengele cha uzalendo. Uzalendo, almuwatana. Sheikh Talib sawa sawa eh? Sheikh Talib katoka. Uzalendo umezungumzwa ndani ya vitabu vyetu, umezungumzwa ndani ya Quran, umezungumzwa ndani ya Biblia. Kimsingi sisi wote ni wanadamu na Mwenyezi Mungu ametupa heshima yetu kama wanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu anasema tumewatukuza wanadamu wote, wa dini yoyote, wa dhehebu lolote, kwa kuwa ni mwanadamu, huyo ni kiumbe mtukufu sana mbele ya Mungu. Muite utakavyomwita, mkufurishe, mpe ukafiri, mpe ushenzi, mpe nini, ubaya wote utakaompa. Almuhimu mwanadamu Mwenyezi Mungu amemtukuza. Na ndio maana Mtume akasema al-adami binaullah mal'unu man hadama, mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Amelaaniwa mwenye kulivunja. Yani ukapoteza maisha ya mwanadamu bila hatia. Wako ambao sheria huwa zinaruhusu kupotezewa maisha yao kwa hatia watakazofanya.
Labda jambazi, mtu muuaji na kadhalika na kadhalika, ziko sheria, naye atauawa tu. Wako watu ni halali kuuawa kwa sababu za kisheria, lakini bila ya sababu hizo ni haramu kuua nafsi ya mtu yoyote yule, kwa misingi labda ya kutofautiana dini, kabila, jinsia na kadhalika. Almuhimu kwamba mwanadamu ni kiumbe mwenye heshima, na Qur'ani imeendelea kusema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye aliyewaumba kutokana na nafsi moja. Mungu anazungumza na watu wote, ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, yani nafsi ya Adam. Wote sisi hapa kuna Waislamu, wa Kristo, tuko hapa, alafu ndani humo tumetofautiana madhehebu zetu. Hapa Mungu anatuita wote, anasema muogopeni Mola wenu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, nafsi ya baba yetu Adam. Na hapo ndipo utaona kwamba ala, kumbe kuna aina kadhaa ya udugu. Kuna aina kadhaa ya udugu. Hunaka ukhuwatul insania. Kwanza kuna udugu wa kibinadamu ambao ni huu, wote tunatokana na Adam na Hawa. Huo ni udugu wa kibinadamu. Alafu kuna ukhuwatul watania, udugu wa kinchi, kwamba sisi ni Watanzania, wote ni ndugu, kama ilivyo wa Iran wao ni ndugu, wa Marekani wao ni ndugu, wa Kenya wao ni ndugu, wa Zambia wao ni ndugu. Kila nchi ule unaitwa ukhuwatul watania, udugu wa kinchi. Na ndio maana kwa udugu huo mnaweza mkapigana nchi na nchi, kwa sababu mnaonana hamna udugu. Yaani sisi tunaweza kupigana labda na Wakenya au Waganda kwa sababu ya ule udugu tu, kwamba sisi tunaona kwamba sisi ni Watanzania, wale wa Kenya, wale Waganda, wale wa Zambia na vitu vya namna hiyo. Kuna udugu huo pia wa kinchi kwa sababu ni watu wa nchi moja, abnaul watani alwahid. Lakini pia kuna ukhuwatu dinia, kuna udugu wa kidini. Udugu wa kidini. Mfano, innamal mu'minuna ikhwatun. Qur'ani inasema waumini wa Kiislamu wao ni ndugu wao kwa wao. Almuslimu akhul muslim, ni sawa. Lakini pia walmasih akhul masih, Mkristo ndugu yake Mkristo. Huu ni udugu wa kiimani. Tukiwa kanisani kule, Wakristo ni ndugu wao kwa wao, Muislamu haingii. Tukiwa msikitini kule, Waislamu ndugu wao kwa wao, Mkristo haingii. Huu ni udugu wa kiimani. Almuslimu akhul muslim walmasih akhul masih. Muislam ndugu ya Muislam na Mkristo ndugu yake Mkristo. Lakini udugu huo ni mtambuka sasa. Tukitoka hapo, tukitoka nje, tunakutana kama Watanzania, kwamba mimi ni ndugu yangu huyu kwa Utanzania wetu. Unatambuka zaidi, mimi ni ndugu yangu huyu kwa sababu sote ni binadamu. Sijui tunaelewana? Hizo ni aina mbalimbali za udugu. Kwa hiyo mtu anapouliza, wewe Mkristo anakuwaje ndugu yako? Muislamu anakuwaje ndugu yako? Ndio, ni ndugu yangu kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, ni ndugu yangu kwa sababu ni mwanadamu mwenzangu. Nayo yametajwa kwenye vitabu vyetu. Qur'ani imethibitisha kwamba Wakristo ni ndugu zetu, ukhuwatul watania. Qur'ani imethibitisha, na Biblia nayo inathibitisha kwamba Wakristo ndugu zao Waislamu. Huo ni udugu wa kibinadamu. Na hata ukiangalia zile kulliyati sharia au maqasidi sharia, yale mambo matano, khamsatun ila sit, makusudio ya kisheria. Ukiangalia sheria zilizopo katika ulimwengu, makusudio yake ni matano ambayo ni ya msingi sana.
Yani sheria zimewekwa kwa ajili ya hayo mambo matano mpaka sita. Jambo la kwanza ni hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi. Hapa ninatumia sana lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio vitu nilivyovisomea. Kwa hiyo ninapotaja hii lugha mimi nasikia raha kidogo. Kuhifadhi nafsi, hifdhu nafs. Yani sheria imekuja ili ihifadhi nafsi yako, ihifadhi utu wako. Huwezi kupotezewa utu, heshima yako, yani nafsi yako. Ukauliwa tu, mwanadamu akauliwa kama kuku, hapana. Sheria imekuja ili ilinde nafsi. Pia hifdhul mali, kuhifadhi mali. Mali lazima zihifadhiwe. Kuharibu mali ni haram, israf ni jambo ambalo halikubaliki. Lakini hifdhun nasl, kuhifadhi kizazi. Pia kizazi, nasab, ni lazima ihifadhiwe. Ndio maana kumekatazwa kuchanganya nasaba. Wewe unakwenda unakutana na mke wa mtu, mume wa mtu, unachanganya nasaba, unabeba mimba huko, unazalisha watu, unachanganya vizazi. Vizazi lazima vihifadhiwe, nasaba za watu. Amelaaniwa mtu mwenye kuingilia nasaba za watu. Mtu anadhani ni mtoto wake kamzaa mwenyewe, kumbe kachomekewa. Analea mtoto sio wake. Haram kabisa, jambo baya sana kuchanganya nasabu za watu. Nasaba lazima ihifadhiwe, vizazi lazima vihifadhiwe. Pia hifdhu ad-din, dini lazima ihifadhiwe. Dini haichezewi, lazima ihifadhiwe. Nne, tano ni hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili. Akili ni lazima ihifadhiwe. Ndio maana hatukuruhusu utumie bangi, miraa, si nini, ili visiharibu akili yako. Mungu akakataa kabisa. Akili lazima ihifadhiwe, ni haramu. Mwanadamu kuharibu akili yake ni dhambi kubwa kabisa. Ndiyo makusudio ya sheria. Lakini la sita ni hifdhul watan, na huo ndio uzalendo, kuhifadhi nchi yako. Mtu akitaka kuingia katika nchi yako ambayo ndio unamwabudu Mungu na kufanya mambo yako humo, huyo ni adui, unapambana naye. Kuhifadhi nchi ndio uzalendo, hubbul watani min al-iman. Lazima mtu alinde nchi yake. Wa maslahatul awtani awalan qabla maslaha al-afrad. Kuhifadhi nchi ni jambo, maslahi ya nchi ni jambo la kwanza linatangulizwa kabla ya maslahi ya mtu mmoja mmoja. Maslahi ya nchi utangulizwa kwanza kabla ya maslahi ya mtu mmoja mmoja, na huo ndio uzalendo. Na tukiangalia pia almuwatana fi al-ahd al-jadid kama ashaha Yesu wa rusul, tukiangalia mfano uzalendo katika Agano Jipya kama ambavyo Yesu aliishi na mitume wengine, pia Agano la Kale limezungumzia swala la uzalendo kwamba Yesu kana muwatin salih, Yesu alikuwa ni mzalendo mwema kabisa kwa nchi yake. Ukisoma katika ile Mathayo 22 mstari wa 17 mpaka 21, wanafunzi wa Yesu walimwambia, qulna ma ra'yuk ayahilu dafu aljizya ila qaisarin am la? Mwanafunzi wa Yesu walimuuliza, rai yako ni ipi bwana kuhusu kulipa kodi kwa Kaisar? Inajuzu kulipa kodi kwa Kaisari au haijuzu? Inafaa au haifai? Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, inajuzu kulipa kodi kwa Kaisari au haijuzu? Fashaira Yesu bikhubthihim, Yesu akahisi Akajua uchafu wao, yani ujinga wao. Faqal, akasema, limadha tuhawaluna ihraji ayuha almuraun, kwa nini mnanijaribu enyi wanafiki? Yani kwa lile swali Yesu anauliza, kwa nini mnanijaribu enyi wanafiki? Mnaniuliza juu ya kodi kumlipa Kaisar. Aruni naqdul jizya, hebu nionyesheni kwanza hiyo pesa yenyewe ya kodi, nionyesheni. Fa atauhu bidinarin, wakamletea dinari moja. Faqala lahum, Yesu alipoishika akawaambia, limani sura hadhihi walkitaba, hivi hii picha ni ya nani? Na hii anwani ni ya nani? Haya maandishi ni ya nani katika ile pesa dinar? Qalu liqaisarin, wakasema ni ya Kaisari, hiyo anwani ni ya Kaisari na hiyo picha ni ya Kaisari. Faqala lahum, Yesu akawaambia, addu liqaisarin ma liqaisarin walillahi ma lillah, mpeni yaliyo ya Kaisari, mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Takbir, au niseme haleluya? Addu liqaisarin ma liqaisarin walillahi ma lillah, mpeni ya Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Huu ni uzalendo wa Masihi Jesus kuwataka watu wake walipe kodi. Maana usipolipa kodi huwezi kuendesha nchi. Kodi lazima ilipwe. Hakukataa kwamba Kaisari watu wasitoe kodi, hapana, watoe kodi. Huo ni uzalendo. Kwa hiyo utaona kwamba alwatania la tataarad ma'a al-injili fi shay, yani uzalendo haupingani na injili katika chochote kile. Kwa hiyo uzalendo huu ni mpana sana katika maeneo mengi sana. Yeah. Unapolipa kodi unaonyesha kwamba wewe ni mzalendo. Unapoilinda nchi yako, ukapigania amani ya nchi yako, amani ya nchi yako, huo ni uzalendo, na ni eneo pana sana, wakati hautoshi. Kwa hiyo sisi ni lazima tupambane. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzalendo kwa nchi yake ya Makka. Hinama amara Allah ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil hijra min Makkah al-Mukarrama ila al-Madinah al-Munawwara, wakati Mwenyezi Mungu alipomtaka mtume ahame atoke Makka aende Madina, taamala fi Makka wa nadhara ilaiha wa qala, akaiangalia Makka akafikiria, kisha akasema, wakati ndo anatoka anahama Makka anakwenda Madina, akauangalia mji wa Makka akasema, ma atyabaki wa ahabbaki ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma sakantu ghayraki. Ah, uzuri ulioje Makka, na unapendezaje kwangu mimi ewe Makka, lau si watu wako kunitoa katika mji huu mimi nisingetoka. Ma sakantu ghayraki, nisingeishi nje ya Makka, lakini ndo nimetolewa Makka kwa nguvu. Yani katolewa Makka kapelekwa Madina kwa sababu ya uadui na maudhi na mateso na kadhalika, lakini alikuwa akiipenda sana Makka kuliko Madina. Huu ni uzalendo. Mada ya uzalendo ni pana sana, tuache. Nilisema kwamba nimegawa maeneo kadhaa katika mada hii, nichukue kidogo kidogo. Nirudi katika historia ya jumuiya yetu. Historia ya jumuiya yetu ni kama ifuatavyo. Kabla ya JMAT ilikuwa inaitwa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, JMT, ambapo ilisajiliwa tarehe 3 mwezi wa 3 2016. Na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania JMT ilifanya mkutano mkuu tarehe 10 mwezi wa 5 23. Hapo sasa ndipo ikazaliwa rasmi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ushauri wa makamu wa rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango. Yeye ndiye ambaye akasema sasa hii jumuiya, kwa kuwa ninataka hizi zote kamati za amani tulizokuwa nazo ziungane, tuwe na chombo kimoja. Sasa badala ya kuitwa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tuongezeni Jumuiya ya Maridhiano na neno Amani Tanzania, kwa sababu lengo letu hizi kamati ndogo ndogo ziingie, tuwe na chombo kimoja. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya makamu wa rais. Kwa hiyo tokea siku hiyo ikawa inaitwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ama uzinduzi wa JMT ulifanyika tarehe 13 mwezi wa 7 2016 na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani katika ukumbi wa Karimjee. Pale ndio ilizinduliwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 7 2016. Mwenyekiti wa kwanza wa jumuiya hii alikuwa ni jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Agostino Ramadhani. Yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa chombo hiki. Na katibu wa kwanza alikuwa ni mchungaji Oswald Mlai. Na uanzishwaji wa chombo hiki ni kwa ushauri wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa pili akawa ni Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye alichaguliwa katika mkutano mkuu tarehe 19 mwezi wa 7 2021. Na katibu mkuu wa pili alikuwa Askofu Israel Gabriel Maasa ambaye aliteuliwa na kamati kuu tarehe hiyo 19 mwezi wa 7 2021. Hii ni historia fupi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nimalizie kwa kuzungumzia hadhi ya jumuiya. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT ya maadili, mila na desturi. Katika katiba yake, katika ile ibara ya kwanza 2.1, ibara ya kwanza 2.1 inasema jumuiya hii itajulikana kwa jina la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT ya maadili, mila na desturi, inayoundwa na madhehebu ya dini mbalimbali Tanzania na viongozi wa mila. Ni chombo cha kitaifa ambacho kina ofisi mikoani, wilayani, kata, na kinaleta viongozi wa dini zote za madhehebu zao na viongozi wa mila. Na hapa nataka niseme kitu kimoja kidogo. Wanasema tagsilul admigha, yani kuosha bongo za watu. Sisi tunao viongozi wa mila. Viongozi wa mila mpo? Machifu. Nataka niseme jambo moja. Kuna upotoshaji ambao wanasema kwamba ile JMAT inafanya kazi inashirikiana na waganga wa kienyeji. Viongozi wa mila sio waganga wa kienyeji. Viongozi wa mila ni viongozi wanaowaongoza watu kwa kuzingatia mila zao, si waganga wa kienyeji. Kwa Kuna baadhi ya watu hupenda kuturushia madongo wakiwa na malengo kwamba tusifanye kazi na machifu. Kule pwani wanasema umepwerewa, yani wameangukia pua, kwamba hayo maneno yao ni maneno ambayo ya kipuuzi. Nchi yetu imetambua viongozi wa mila kama ni viongozi wa kijamii. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Chifu Hangaya, amepewa heshima ya uchifu kwa sababu ya kuheshimu viongozi wa mila. Kwa hiyo si waganga wa kienyeji, hapana. Hawa ni viongozi katika jamii. Huo ni upotoshaji. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba hawa watu wanaridhiana katika lipi? Tunaridhiana katika nini hasa? Ndugu zangu, naomba tuwajibu tuwazi. Maana wengine wanadhani kwamba sisi tunafanya dini mseto. Yaani wanatupakazia kwamba tunafanya dini mseto. Kwamba iko siku labda nitakwenda kanisani nikaabudu kwa mchungaji, au yeye anaweza akaja msikitini akaabudu kwa shekhe, vitu ambavyo ghairu maaqul, havikubaliki na havikubaliani kabisa. Hakuna Mkristo anakubali hilo wala Muislamu anakubali hilo. Hatufanyi dini mseto. Sisi tunaridhiana katika mahusiano, amani na kutendeana haki. Narudia, tunaridhiana katika mahusiano, amani na kutendeana haki. Hebu tuseme sote, tunaridhiana katika mahusiano, amani na kutendeana haki. Haturidhiani katika dini zetu. Lakum dinukum waliya din walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi' millatahum. Hatufanyi maridhiano hayo. Sisi tunaridhiana katika kupeana amani. Unipe amani, nikupe amani, tuishi sawa sawa. Kwa hiyo wale wapotoshaji tuwajibu kwamba wanatupotosha na wala wasikipakazie chombo chetu. Haturidhiane katika imani zetu. Ndio maana huyu ataendelea kuabudu kule, huyu ataendelea kuabudu kule. Sisi tunaridhiana tupeane amani, tuishi kama hivi, tunaishi pamoja. Utatibiwa na Muislamu, utatibiwa na Mkristo, utatiwa damu ukienda hospitali uulizi hii ya Joni, hii ya Bakari. Wewe unakwenda hospitali afu unauliza hii damu ya nani daktari? Yuko mtu anauliza kama nitafuteni damu ya Alhadi kule utakufa, tiwa hiyo hiyo ya fupe upone, ndio iliyopo. Hakuna damu ya Muislamu ya Mkristo. Ni damu tu utatiwa. Na wala sheria ya Kiislamu haisemi haram, wala ya Kikristo haisemi haram. Sijui mzee fupi. Sheikh Talib yuko hapo, min a'dha'i hay'ati kibari ulama. Haisemi. Utaenda hospitali ndio iliyopo damu utatiwa. Ukienda kule wala ulizi udaktari ni Mere, Hadija, Christina, Paulina, Asha ndio atakayekutibu mzee. Na dini zetu hazikatazi. Na lau dini zetu zingekataza hivyo, maana yake dini ingekuwa ni nzito sana, na sijui tungeweza kuishi vipi. Mwenyezi Mungu ana hikima sana katika sheria zake. Kuna insania ni kitu mbali, ubinadamu kitu kingine kabisa. Tungekuwa na madaladala ya Wakristo peke yao, madaladala ya Waislamu peke yao, tungeishi. Hospitali za Wakristo peke yao, haiwezekani. Mungu hakutuwekea utaratibu kwa sababu alikuwa anajua.
Kwa hiyo sisi mahusiano yetu ni mahusiano ya kijamii. Tunaridhiana katika mahusiano na amani na kutendeana haki, sio katika imani zetu au dini zetu. Kwa hiyo tuimbe wimbo mmoja huo katika kutetea jumuiya yetu, na kila mtu apambanie chake. Imma mulkun wa imma hulkun. Pambania kitu chako. Imma mulkun wa imma hulkun. Maneno alinipa mufti haya. Katika maneno jumla ni haya pia alinipa. Wewe pambania jina la chombo chako. Imma mulkun wa imma hulkun. Imma ushinde ama ufe. Mulkun kwa maana ufalme, au hulkun uangamie. Lakini mtu atetee chake, ndio uzalendo. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa la kuwatumikia watu. Tuna wajibu. Hii ni jumuiya ya kijamii. Tunawatumikia watu wote. Na hatuwezi kukimbia shida za watu. Kwamba watu wanataka waje kwako uwasaidie, wewe unakimbia, unaona sio jukumu lako. Wewe ni kiongozi. Sisi hapa wote ni viongozi. Hatuwezi kukimbia majukumu. Alafu kila mtu anafanya kazi kwa kiwango chake. Ukishakuwa kiongozi wa kitaifa, maana yake utafanya kazi na viongozi wa kitaifa kwa karibu. Ukishakuwa kiongozi wa mkoa, maana yake utafanya kazi na serikali ya mkoa kwa karibu. Ukiwa kiongozi wa wilaya, fanya kazi na serikali ya wilaya kwa karibu. Ukishakuwa kiongozi wa kata, fanya kazi na viongozi wako wa kata kwa karibu, wa serikali. Watu wanataka wamfikie labda DC, na wewe ndio mwenyekiti wa mkoa, wamekuja kwako. Ni wajibu wako kufanya hivyo, wala sio kupiga dili. Kuwasaidia watu wako kufika mahala wakapata msaada. Wamekuja kwenye mkoa wako, Sheikh Mawinda, ukawasaidia kwa RC, ukawasaidia kwa Kamishna Murilo. Ni haki yako, sio kupiga dili kusaidia watu. Ndio kazi zetu kama viongozi. Watu huko chini wanaumizwa na vitu vingi sana. Watu wanaumia wakikimbilia kwako kiongozi wa JMAT, jambo hili linamuhusu labda mkurugenzi pale, linamuhusu afisa tarafa, linamuhusu katibu kata, linamuhusu sijui nani. Wewe ni kumsaidia kufika pale mwananchi, ni jukumu lako, sio kupiga dili. Huko ndio kusaidia watu wako. Usikimbie wajibu wako, wasaidie. Sijui tunaelewana? Hayo ndio majukumu ya sisi kama viongozi. Lakini pia kwa kuwa niko ukingoni mwa mada hii ambayo naimalizia kwa kutoa shukrani sana kwenu kwa kuhudhuria katika semina yetu hii ambayo ni semina muhimu sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tukienda kujipanga huko, naamini wazi kwamba tutaisaidia serikali yetu ya Dar es Salaam, na kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Dar es Salaam ndiyo Tanzania. Dar es Salaam pakitulia na Tanzania itatulia. Na Tanzania itatulia. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukajipange. Inawezekana tusiamalize yote leo, lakini leo ni fursa nzuri ya kujuana zaidi, kubadilishana mawazo, na kuna vipindi vya maswali na majibu, na kama muda hautoshi, lakini tayari tuna viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa. Maana yake tayari tuna cheni ambayo itatufanya tuendelee kufanya kazi zetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena na tena Na Mungu aendelee kuwabariki sana. Asanteni.